Alaikum.
Wa alaikum salaam.
Vipi hali zenu?
Nashukuru bwana.
Wazima?
Wazima bwana.
Shukuru Allah. Ni kidogo hivi ile mbele.
Ah, mikono hamna bana. Wewe labda nipe mguu na viatu vyangu hivi. Vikishikana. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Corona wala na marembe hata sikuamini wewe mwenyewe. Vipi hali bwana?
Mimi nashukuru.
Leo watu wafunga bwana.
Leo watu wanafunga. Si jana tumeona mwezi. Leo tunapaswa kufunga.
Ndugu yangu mimi nimegafilika, unajua jana sijalala na nia. Leo nafaa kufunga.
Kwa sababu jana watu washaona mwezi. Na leo tushaamka na somo. Kwa hivyo somo yako inapaswa iendelee.
Ndugu yangu bila nia somo gani sasa hiyo ujue?
Kulingana na saa hii ni saa 3, si ndio? Basi itakana ufunge mpaka saa 3 usiku. Ndio somo yako ipate kusui, iwe imeenda sawa sawa na wenzako.
Sasa hapo hapo itakuwa na futuru au na sadaku ndugu yangu. Kumbe mvaa mlemba mkubwa lakini akili.
Ile nalo neno. Lakini mimi kulingana na elimu yangu pale iliponifikisha, najua kwamba utaendelea utafungua sawa sawa na wenzako. Alafu Ramadhani kisha unalipiza yale masaa 3.
Ah, masaa matatu tena. Ah, ndugu yangu mimi naona kilemba pambo tu hilo.
Si ni hivyo?
Hauna mtu mwingine ambaye labda anaweza kutusaidia manake wewe hujakosa lakini na mimi sikuamini ujue.
Kwa Hassan pale, najua yeye ndo kiongozi wa hichi kijiji. Na yeye ndo muongozi wa ule msikiti.
Da.
Na yeye anajua mambo mengi kutuhusu sisi na hata kuhusu Ramadhani pia.
Kwa hiyo ina maana tumpate yeye.
Fujo inayo. Jamani. Sasa ya kwanza ngumu kweli, fadhali ya tatu bwana. Ah, Mungu atasamehe. Talipa tu Mungu naye, Mungu ataelewa. Ah, ataeleweka tu jamani.
Kwa sababu ni mtu ambaye namjua na kile Jumaa yeye ndo mwenye kutoa mawaidha katika msikiti mkubwa pale. Shekhe mkubwa, shekhe ana elimu, shekhe amehitimu. Shekhe
Huyu ndo shehe wako sio?
Ustadh
Shehe! Shehe! Shehe wa Tawada. Kuna swala gani ya saa 3 saa hizi jamani?
Coca-Cola.
Kwa hivyo tulikuwa tunakuja kuchukua jibu kwa shehe hapa.
Ama pengine mwezi kuonekana jana.
Vijana wangu nyinyi.
Shehe.
Salamu alaykum.
Shehe wa Tawada na soda shehe.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Wema huko jamani?
Waalaikum salaam.
Wema kama unavyokuona.
Kwema wewe unaona soda na chapati, kwema hapa.
Si Ramadhani.
Ramadhani.
Na sote leo umefunga?
Eh.
Sasa mbona sielewi, naona chupa za soda tena hapa jamani. Ramadhani kweli.
Wewe mshikanani na chupa soda.
Shehe huyo.
Ah, mimi sijashika mtu lakini nimeona hapo pembeni.
Basi ndio ujue bwana mkubwa anaye tumemshika kabisa. Ana chapati. Tena anatia hiyo soda mdomoni. Alafu mwisho wa siku
Ana nini? Soda jamani Ramadhani.
Sikizeni vijana wangu. Sikizeni kwa makini.
Shehe, baraka shehe wako ni huyu. Nyi kunweni tu soda. Hii sababu yenu ndio imesui hivyo.
Subiri kwanza shekhe.
hakuna mtu anayefuata hapa mtaani kama wewe. Wewe ndio kiongozi wangu. Alafu leo basi acha tuendelee sote ustadhi.
Tafadhalini.
Kwa hiyo kumbe na hamjafunga.
Mimi nawaambia kitu kimoja. Fateni nisemayo, lakini si nitendayo.
Ah.
Nini? Fateni msemayo, si nitendayo. Ilmu nilionayo sio inaelekeza mimi. Sawa?
Kwa hiyo hicho ndicho nachokifunza, sio?
Fateni nisemayo.
Basi tuonane, semayo bana.
Shekhe, Shekhe. Acha niendelee na somo yangu tu mimi. Mungu ndo ananijulia.
Kama mimi mwenyewe naweza sema watu wafuata na wasema, mimi nafuata na wasema.